Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Naomba na mimi nihitimishe hoja kama ifuatavyo. La kwanza, na washukuru wajumbe wote ama waheshimiwa wabunge waliochangia. Kwa sababu ya muda sitawataja, lakini naamini Hansard imewachukua vizuri. Hoja ya kwanza ambayo ilizungumzwa na Mheshimiwa Tarimo ni kuhusiana na taasisi za serikali ambazo zinapewa kandarasi, na hiyo hoja imezungumzwa pia na Mheshimiwa Bulaya. Na tumekutana na hivi mwezi huu Januari tumekutana na halmashauri 14, 15 hichi kipindi cha wiki mbili tatu, wiki mbili tulizokaa, na karibia nusu ya halmashauri, Mheshimiwa Naibu Spika, zina hii changamoto, na ndio maana tumeliomba bunge likubaliane na azimio letu ambalo litataka mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akafanye ukaguzi wa kina kwenye miradi yote ambayo imefanywa na TBA. Kwanza kujiridhisha kwamba kuna thamani ya fedha, pili kujiridhisha kwamba imefanywa kama ilivyopaswa, kwa sababu inasikitisha pale ambapo chombo cha umma kinahujumu umma wenyewe. Yaani chombo cha serikali kinahujumu serikali yenyewe kwa kupewa majukumu ya kufanya kazi, kupewa fedha na kutokutekeleza fedha. Hiyo ni aibu ambayo haiwezi kuzuilika. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba mkaguzi akifanya ukaguzi wa kina kwa mawanda yake, then itatoa mwelekeo wa hatua ambazo zinatakiwa zichukuliwe kwa kila mmoja ambaye ameshiriki kwenye mchakato huo wa kuhujumu taifa. Hilo la kwanza. Lakini pili, kuhusiana na taratibu za malipo, sisi tumekutana na halmashauri na nataka hili Mheshimiwa Mwigulu ulichukulie kwa umakini wake. Tunafahamu kwamba linapokuja swala la wakandarasi, maana yake ni kwamba ni taratibu tofauti na force account, haziendani sawa. Sasa kinachotokea hapa ni nini? Kuna sura mbili. Sura ya kwanza, advance payment. Advance payment kwa maelezo ambayo tunayo sisi na tunajua taratibu zinataka ni asilimia 15 advance payment. Yanatokea mazingira ambayo mkandarasi anapewa advance payment asilimia 30. Sasa watu wengi wanaamini kwamba watu wanaomba kazi, alafu inapokuja kwenye advance payment ndio sehemu ya watu kulipana wale waliopewa kazi. Sasa inaposema asilimia 15 unatoa 30, hiyo 15 mliidhinisha kwa nini? Hilo la kwanza. Lakini la pili, mkandarasi anapomaliza kazi ana raise certificate. Kila siku mnatuambia hapa kuhusiana na certificate. Certificate inakuwa raised pale ambapo amemaliza kazi na mamlaka zote kuanzia halmashauri na wataalamu wake mpaka mkoa, ofisi ya rais, wanaandika TAMISEMI, TAMISEMI wanapeleka hazina. Hazina mnajiridhisha kazi imefanyika ndio mnalipa. Leo kwenye halmashauri ambazo sisi tumezifanyia kazi, mkisoma taarifa kwa mapana, kuna halmashauri ambazo mkandarasi achana na that 15% advance payment, yani amelipwa certificate in advance. Sasa hamwezekani mkawa sheria zinasema mambo mengine na utekelezaji unafanya mambo mengine. Hilo ni la pili kuhusiana na swala ambalo linagusa Wizara ya Fedha na masuala ya taratibu za malipo. Teuzi za wakurugenzi. Mheshimiwa Mchungahela amezungumza vizuri, singependa kurudia maneno yake, na sisi tuishazungumza hapa kipindi kilichopita. Tulikuwa tunashauri serikali, la kwanza, kabla hamjamhamisha mkurugenzi kumpeleka mahali popote, mjiridhishe kwamba nyumba yake aliyoiacha iko safi. Tatizo ambalo kamati ya LAC kwa miaka miwili ambayo nimeiongoza pamoja na wenzangu, kama tutakutana na halmashauri 10, 15, wakurugenzi 10 mpya. Sasa najiuliza hivi, anacheza karata na sisi?
Yaani kwamba wanataka tuletee mtu ambaye anatuambia nimeripoti kituo cha kazi jana majuzi, hana majibu. Sawa, kuna collective responsibility, lakini mtu amekuja anakimbia, atajibu nini? Amezungukwa hapo na watu ambao ni makonki kwenye halmashauri iliyopita. Sasa tunataka na tunaelekeza wakurugenzi wa watu watakaoteuliwa, sababu ni mamlaka ya rais, ni masuala ya kikatiba, sawa, wateue ili aende eneo lingine, hakikisheni nyumba yake iko safi. Kama nyumba iko chafu, acheni abaki ajibu uchafu wake, ili mapendekezo yakitoka asionewe. Kuna wakurugenzi fakara huku, tutaki wataja majina, sababu wengine wenzetu wana tuko nao huku, mambo yameharibika, lakini tuko nao na ukitrace inawagusa. Sasa kwa nini mnataka tuanze kutajana? Kila mtu afanye kazi na wajibishwe kwa wakati wake. Kuhusiana na masuala ya TBA nimeshazungumza. Watumishi, nakubaliana na hoja ya Mheshimiwa Tarimo Patli. Ninajua kama nchi ni changamoto kuajiri kwa sababu wage bill ikiwa kubwa bado uwezo wetu ni mdogo. I understand that. Lakini ni muhimu kama serikali mfanye audit ya watumishi mliokuwa nao nchi nzima. Nchi nzima. Alafu mjiridhishe kwamba hawa watumishi tuliokuwa nao na kazi ambayo wanatuzalishia na idadi ya watu wanaotuhudumia ina thamani sawa. Fanyeni audit. Inawezekana tunasema tuna upungufu wa watumishi, kumbe sio asilimia tunazofikiria. Inawezekana watu wanaenda asubuhi, wanasoma magazeti, wanaondoka. Nendeni mfanye audit nchi nzima kwenye kila kitengo, kila idara, kisha fanyeni msawazo. Fanyeni msawazo. Na lazima muwe strict kwenye hizi ajira mpya. Wazungumza wabunge hapa kwamba jamani, sio swala la kubaguana, ni swala la kuwa halisi. Sasa hivi hakuna mkoa usiokuwa na msomi. Sasa hivi hakuna wilaya isiyokuwa na msomi. Sasa hivi hakuna jimbo isiyokuwa na msomi. Kwa nini hizi ajira pamoja na mambo mengine tusireflect watu ambao tumewazalisha kwenye halmashauri zetu? Sababu leo tutaomba kazi, baada ya miezi miwili nasema Halima na nimeolewa, nataka niende kwa mwenza.
Mheshimiwa Halima, Mheshimiwa Halima, Mheshimiwa Halima, muda wako umekwisha. Mheshimiwa Halima, muda wako umekwisha, toa hoja tu. Ripoti umeisoma, haya unasema ushasema. Kwa hiyo it's already in the Hansard.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naamini nimeeleweka. Ninaomba sasa kwanza nitoe shukrani tena kwa wabunge wote kwa ambavyo mmejadili hoja kwa weledi na ufanisi, na tunaendelea kusisitiza kwa mapendekezo na tunashukuru kwamba hayajaletewa mabadiliko. Tunaomba bunge lako sasa lipokee taarifa ya kamati ya hesabu za serikali za mitaa na ikubali maoni na mapendekezo yote ya kamati yaliyotolewa kwenye taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono.